Siku moja Umar ibn al-Khattab alikuja akahukumu kesi. Mmoja aliyokuwa anahitaji kuwa na shahidi akamwambia, itini biman yashhad lak, kaniletee shahidi wako, kaniletee. Lakini itini biman yaarifuk, niletee mtu anayekujua, sio tu mtu anayekujua wewe. Akaenda akamleta shahidi yake. Shahidi akaulizwa sasa na Umar, huyo alioletwa, ataarifuhu, we unamjua huyu? Faqala naam, namjua. Kaifa taarifuhu, unamjuaje? A anta jaruhu alladhi ya'rifu madkhalahu wa makhrajahu, je, we ni jirani yake huyo anayejua kuingia kwako na kutoka kwako? Kwa sababu katika ujirani ndipo utaona suluk za mtu, utaona akhlaq za mtu. Sasa anamuuliza yeye, unamjuaje? Je, ni jirani yake? Sasa hivi ni Ramadhani ya 10, majirani utaona wanavyopelekea naftari, majirani utaona namna wanavyoishi majirani. Muislamu wa kweli anajali hili, hata katika milango ya biashara, ukiwa na frame mwenzako yule jirani yako, mnauzaje, mnanunuaje? Abu Hanifa ilikuwa akija mtu, alikuwa Abu Hanifa ni mfanyabiashara wa vitambaa. Sasa wakija wanawake, sasa namna alivyokuwa akiuza yeye, inafika wakati akija mteja anamwambia bidhaa hii utaipata hapo kwa jirani yangu, na yeye ipo, lakini kishaona kutokea mchana jirani yake hajamuuliza mtu. Sasa anamconvert mteja wake, anamwambia nenda hapo, ipo hapo. Huu jirani wa biashara. Na mara nyingi mfanyabiashara wa vitambara adui yake ni mfanyabiashara wa vitambara. Muuza matofali adui yake ni muuza matofali. Muuza dhahabu adui yake ni muuza dhahabu. Muuza urojo adui yake ni muuza uroja. Yani hizi biashara hizi namna zilivyokuwa nini, ndio utaona fitina humo watu wanatiliana. Biashara ya dhahabu zake yule bwana anachanganya na shaba sana, usende, mwizi yule. Na cha ajabu mpaka imefika hizi hasad mpaka kwa mashekhe, utafikiri kama biashara pia nao. Shekhe fulani anambomoa mwenzake, anamchafua mwenzake, anamsema vibaya. Maanake imekuwa pia sasa hivi kuna mashabiki wa mashekhe. Na huwa mimi mara nyingine nasikia bwana, mimi shabiki wako sana, ananiambia ni shabiki wako mkubwa. Oho, kumbe nina mashabiki mimi sijui, wapenzi yani. Lakini lugha hizi zinatumika, ipo na hiyo, kwa sababu kama kwamba wako katika kategori moja, wako katika jambo, wanafanya biashara moja, chuki zinatawala. Sasa angalia majirani namna hiyo wanaishije mpaka katika biashara ambacho ni kutafuta hela. Usiende kwa huyo feki biashara zake, vitu kama hivyo vinatokea. Kwa hiyo anta jaruhu alladhi ya'rifu madkhalahu wa makhrajahu, unamjua wewe akitoka akiingia? Hapana. Yule bwana akasema hapana, simjui, si jirani yangu. Haya, hal safarta ma'ahu yawman ma, ipo siku umesafiri naye? Maana hivi vitu anavyomuuliza vyote ndivyo vitu unaweza ukamjua mtu. Unasafiri naye mtu, utafika pahali utaumwa, utaona namna anavokea jirani yako, hata yule uliyeketi naye na kukaa naye Kwenye ndege, kiti chako hiki wewe huyu pale pale tayari mshakuwa majirani nyinyi. Yule atakuwa salamu alaikum, ujambo, si jambo, unaelekea wapi? Shakuwa yule ni ndugu yako, ni jirani yako. Waljari dhil qurba waljari ljunubi wasahibi biljamb. Kwa sababu pale sasa hivi unaweza ukapanda presha wewe pale pale ukaanguka, ukaangukia katika mikono yako. Sasa wewe hujamwamkia, unaweza ukamwangukia akakukamata akakusukue mwenyewe, umeingia hapa kwanza umenikanyaga, alafu unanilalia, anakusukuma huko, si ndio ilivyo? Jirani yule kwenye boti unaweza ukatapika ukamtapikia yule, unaweza kizunguzungu kikaja pale, yule jirani yako umeishi naye vipi? Sasa ule ujirani ule tu unaweza ukadescribe hali yake, mtu yukoje huyu, huruma, ikram. Mnasafiri wote, ukienda Dubai kuna wengine wanakuambia bwana, mkienda tuko pamoja, lunch dina yenu juu yangu. Unaona ule ukarimu wake mtu, nitawalipia mimi kila kitu, kwa sababu unajua wenzako ni wadogo, ni wafanya biashara wadogo wadogo ndio wanaanza, wewe una uwezo, usiache kuwa kirimu. Tabia zile zina athiri. Jirani unamjua anaposimamisha sala, uko pamoja naye kiasi gani yeye anaweza akatahamal ukimkera. Bwana nilisema neno lilimkera, lakini alivumilia, ikawa kama hakuna kitu chochote. Unamfahamu mtu tabia zake ukiwa naye, unasafiri naye. Sasa wewe ulisafiri naye huyo? Hapana. Akamwambia, je, uliuza sokoni pamoja naye? Yani mlifanya biashara pamoja? Hapana. Hizi vitu vitatu vyote ndo vinaweza vikamjulisha mtu suluk, ima ni jirani au mmesafiri pamoja au mnafanya biashara marikiti pamoja. Akamwambia hapana. Akamwambia basi wewe unamjuaje? Omar akamuuliza, la'allaka ra'aitahu fil masjidi qa'iman yusalli yahuzzu ra'sahu hakadha, kumjua kwako inaonekana umeonana naye msikitini, kasimama anasali, anatikisa kichwa chake hivi, unamuona kama anasali kwa utulivu, ndio. Na wengine ndio wao wanaokuja kuiba viatu. Akamwambia humjui, kama umemuona msikitini tu humjui, umeona kafunga swala tu unamuona khushu, humjui. Ishi naye kwanza. Sasa tukija hapa sote sisi ni malaika sote, kisha kuwa msikitini wote ni wazuri hawa, kisha kuja kusali huyu, kisha kuja msikitini huyu, ana ubaya gani tena? Lakini vile atakavyotoka sasa msikitini, akatia chombo chake moto, mtu akamblock kidogo kwa bahati mbaya, sikiliza mdomo wake kinachotamkwa. Sasa hivi alikuwa kule subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, rabbana walakal hamd. Msikilize akitoka tu hapo, trafiki akamsimamisha, mnapenda pesa na nyinyi bwana, naona na matusi yanatoka. Vitu kama hivi vinamfahamisha mtu alivyo kule nje nje. Sasa sisi hatutaki wewe unavyokuwa msikitini, sote ni wema tukiwa msikitini, tunakutaka wewe unavyokuwa kule nje, suluki yako inakuwaje? Ule ndio Uislamu wako kule, ule ujirani kule, suluki yako inakuwaje? Kule unavyouza na kununua na wenza, suluki yako inakuwaje? Abu Hanifa inasemekana siku moja aliuza mzigo wa nguo bila kumweleza mtu aibu au yani kasoro. Maanake katika sharti za kuuza, kijana wetu Haji hapa anatusomesha siku zote fiqhi ya albuyu katika kuuza na kununua muamalat. Anasema kama nguo au kitu kina aibu, unatakiwa wewe mwenye kuuza ueleze aibu yake kile kitu, kasoro yake hizo, usiuze. Ndio maana Mtume alipomwona yule muuza mikate akatia mkono katika kapu lile, fawajada balala, Mtume akapata maji maji, akamuuliza ma hadha, mbona kuna maji ndani huko? Akaambia Rasulullah, imenyesha mvua, huu mkate umeroa, ulikuwa juu, sasa nimeuweka chini. Akaambia pana, uweke huku juu watu wauone, hivi utakuwa unafanya cheating. Na Mtume ndipo aliposema yale maneno yake, Man ghasha falaisa minna, mwenye kudanganya, mwenye kucheat katika hata biashara, huyo si katika sisi. Usidanganye. Kwa hiyo hata ukimuuzia mtu nguo imechanika kidogo, mwambie hapa kidogo imechanika, ina kasoro fulani, mwambie kasoro yake iko hapa, kifungo kimoja hakipo, mwambie hii ukiifua mara mbili tu hii rangi yote tatu, mweleze ila zake. Sasa Abu Hanifa aliuza mzigo mzima bila kueleza ile aibu iliyokuwepo katika ule mzigo. Yule mteja wake akaondoka, akatafuta akatafuta, baada ya kukumbuka kwamba sikumweleza, akatafuta akatafuta, hajampata. Akawaambia wale wasimamizi wake, watoto wa wanafunzi wake, akamwambia pesa zote za mzigo ule alizotoa yule zikatolewe sadaka, tusitumie hata kidogo, kwa sababu tulimuuzia, kulikuwa na baadhi ya vitu vina ila, lakini hatukumfahamisha. Kwa hiyo na sisi tusitumie kitu pale, tuzitoe sadaka. Hii ndi suluk. Suluk kwa bahati mbaya zinakosekana katika umma wa Kiislamu, mpaka kwa baadhi ya wanaojiona kwamba wao ni mashekhe na maduat. Suluk. Msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoambiwa. Aya mbili tu nataka uzikoti hizo, uzichukue kwa leo, zifanyie kazi. Aya mbili tu hizo. Ya kwanza inasema wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Uzuri utabakia kuwa ni uzuri na ubaya utabakia kuwa ni ubaya. Uzuri haufanani na ubaya, wala ubaya haufanani na uzuri. La tastawi, hayako sawa haya. Ndiyo, idfa billati hiya ahsan. Anataka kukuambia Allah, unapofanyiwa ubaya upush, usukume, ukabili huo ubaya kwa uzuri. Yaani usilipe ubaya kwa ubaya. Ndivyo unapofanyiwa ubaya, ukilipa ubaya si kosa. Hata Qur'ani imetuambia faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum, atakaye kufanyieni uadui nanyi mfanyieni kwa kiwango kile kile cha kile alichokifanya, yani msizidishe. Unapolipa uadui kwa uadui mfano wake, lakini sivyo tunavyotakiwa. Lakini pia katika aya nyingine, wa antafu, katuambia Mwenyezi Mungu tukisamehe ni bora. Lakini katika aya nyingine tulipe ubaya kwa wema. Lakini katika aya hii niliyoisoma, sio tu kulipa ubaya kwa wema, ni kulipa ubaya kwa wema zaidi. Ahsan, waliosoma lugha ya Kiarabu, sio hasan, kwa mubalagha, wema mkubwa. Angalia tunavyofundishwa ustaarabu kwamba ubaya usilipe kwa ubaya mfano wake. Idfa billati hiya hasan, sio hasan, ahsan, excellent, juu kabisa, lipa ubaya. Sasa sisi leo kama mtu anakufanyia ubaya alafu wewe unamlipa zuri, nchi yetu ingekuwa nchi bora katika nchi zenye kusifika. Zile ahqad, machuki, mafundo, visasi visingekuwepo. Sasa mtu umepita tusi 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 tusi, alafu mimi nimeenda nimefungua kioo, Sijamtusi mimi, nimemwambia asante, nimeyapokea. Kilichofuata ni nini? Ni yeye kurudi, kwa sababu mimi nililipa baya kwa wema, sikulipa baya kwa baya. Mara nyingi fujo, vita na ile kumkava na kumblock mwenzako barabarani, kwa sababu watu huwa amelipa ubaya. Kwa nini? Kwa ubaya. Tena si ubaya, ingekuwa ubaya kwa ubaya mfano wake ubaya, maanake ukinipa kilo mimi nitakupa kilo 10. Mimi sikopeshwi bwana. Tena mimi nakwambia wazi wazi, nakwambia sasa, usije ukapotea maboya, utaingia cha kike. Unasema hizo ndio lugha zao. Tena nitakutukana. Kuna mwanamke mmoja nilimsikia anasema nitakutukana hata maji ya Maka ya Zamzam yasikusafishe. La haula wala. Yaani huyo ni hodari wa kutukana mpaka maji ya matukufu, maji ya Zamzam hayawezi kukusafisha. Usipotee ukaingia kwenye 18 zangu. Ndio lugha hizo zinatumika. Kisha kuwa hodari wa kufanya hivyo vitu, ndio unaonekana wewe ndio hodari mkubwa katika society. Hapana, idfa billati hiya ahsan. Na hasa ikiwa wewe unaweka darsa pahali, unasomesha watu, unasikilizwa, watu wanataka kusoma kutoka kwako, sio kusoma kile kitabu tu unachoona, mpaka zile tabia zako na namna unavyoishi watu waathirike. Sasa wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza, mdomo wako na ulimi wako mrefu, watu wasome nini kutoka kwako? Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi, angalia result za kulipa baya wema, uovu uliofanyiwa ukalipa wema, angalia result zake. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim, yule ambaye akakufanyia ubaya wewe ukamlipa wema, atageuka tahamaka, adui yako anakuja kuwa kama rafiki yako mpenzi. Yani amechange kwa uzuri uliompa wewe, ulioukabili na ubaya wake, anabadilika adui, anabadilika. Na maadui wa Mtume walikuwa hivyo mara nyingi. Nitamaliza kwa kisa hiki. Alikuwepo mtu akiitwa Thumama. Zima simu yako. Thumama ibn Athalin au Thumama ibn Uthalin. Huyu ni mfalme wa Yamama katika Bani Hanifa. Mwaka wa 6 Hijria, Mtume alituma barua kwa baadhi ya wafalme, na mmoja ni huyu Thumama ibn Athali. Alipoipokea tu akatoa maneno mabaya machafu, akasema nitakwenda tena kwa Muhammad, tahakikisha dini yake naisambaratisha na yeye mwenyewe namuua. Na akafanya mbinu, fahawala qatla nabii miraran wa marrat, akajitahidi kumtafuta Mtume kumuua, kila wakati alikuwa akifeli, lakini hakufeli kuwaua masahaba wa Mtume. Aliwahi kuwaua baadhi ya masahaba wa bwana Mtume Thumama ibn Uthal. Kwa hiyo Mtume anajua rekodi yake, kuonyesha Mtume alikuwa aware, anajua nini kinafanyika kwa Thumama. Fa ahdara damahu, ahdara damahu maana yake ikisema damu yake ni halali, huyu mkimpata pahala popote, kwa sababu kaua watu, tena si mmoja, masahaba wa Mtume. Kwa hiyo akipatikana huyu auawe. Kwa hiyo ni wanted kwa lugha ya leo. Siku moja akatoka Thumama kwenda zake umra. Umra ilikuwepo hata katika jahiliya. Njiani kuna dauriyat, askari wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaochunga mji wa Madina usije ukaingia watu wabaya, wakamkamata huyu. Lakini sio kwamba walimkamata wanamjua ni nani, hawamjui. Kumuuliza maswali ikawa anaonekana kama ni mtu asiyefahamika. Wakamchukua wakaenda naye Madina, wakamfunga katika nguzo miongoni mwa nguzo za Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wakati anatoka kwenda zake kuswali, anataka kuingia msikitini, akapiga jicho hivi akamwona. Sasa Mtume anamjua, akawauliza waliomkamata, atadruna man akhadhtum, nyi mnamjua huyu mliyemfunga hapa? Wakasema la ya Rasulullah, hatumjui. Akaambia innahu Thumamatu bnu Uthalin sayyidu Bani Hanifa. Yani kama kitu mlichukua, mtu alikuwa anatafutwa muda mrefu, mmemkamata bila kujua. Mtu anamwambia huyu ndo Thumama, bwana falme huyu katika Bani Hanifa. Kisha sikiza neno la Mtume, si alimpa wanted, ahdara damahu, aliua masahaba, anatafutwa, ameshampata bila ya jasho. Alipowaambia hamumjui ni nani, akawaambia, sikiliza neno alilowaambia Mtume, innahu Thumamatu bnu Uthalin fa ahsinu asara, ahsinu asara, mlivyomkamata amiliana naye wema, amiliana naye kwa wema, mfanyieni ihsani kumkamata kwenu, mfanyieni ihsani. Kisha akatuma Mtume katika nyumba za wake zake, kaambia waambie wake zangu kuangalia chochote katika chakula kilichokuwepo mleteeni. Logic inasema maadamu huyu muuaji kishaua masahaba kadhaa, na si hivyo tu, angeweza huyu ingekuwa kishamuua Mtume, kwa sababu alijaribu kuja kumuua Mtume kashindwa tu. Sasa leo Mtume yeye ndio kamkamata, sema kamleteni chakula, tena chakula kinatoka kwa wake zake. Bora ningesema tafuteni vibanda hivyo vya watu hapo wanaopika mama ntilie, mchukulieni chakula, yaani mke wake Rasulullah. Alafu sio hicho tu, akasema iko ngamia wangu pale, ngamia wa Mtume. Sema kakamueni maziwa, maziwa ambayo Mtume alikuwa kila chakula chochote. Sasa alhamdulillah alladhi at'amana, asema Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adhaban nar, au Allahumma barik lana fima razaqtana warzuqna khairan minhu. Kwa kiomba Mtume kwamba ya Rabbi, tubarikie kwa chakula ulichotupa na tupe kilichokuwa bora kuliko hichi, turuzuku tena kilichokuwa bora kuliko hichi, isipokuwa maziwa. Alikuwa akinywa maziwa, Allahumma barik lana fima razaqtana wazidna minhu, yani tuzidishie hili, yani maziwa tena, maziwa tena, kwa sababu maziwa ni mlo kamili. Kwa hiyo Mtume hata alikuwa akinywa maziwa, akipata maziwa akisema tuongezee maziwa. Sijui kama tunakunywa maziwa, wengine kutokea tumeacha maziwa ya mama hatujanywa tena maziwa. Muone kuna siku inaitwa siku ya kunywa maziwa. Maziwa ni muhimu sana, tuyatafute inshallah. Najua uchumi mara nyingine unatetereka, lakini ukipata fursa piga maziwa. Okay? Tayeb. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaenda akaamrisha akakamua maziwa katika ngamia wake, ngamia wa Mtume, akapelekewa, akanywa, akala. Hiyo kabla ya kuongea naye Mtume, kuambia tu yule pale, hajaenda kuongea naye. Baadaye Mtume akenda akamwambia, ma indaka ya Thumama, nipe habari ulizokuwa nazo ewe Thumama, unasemaje? Thumama akasema, ya Muhammad, in taqtul taqtul dha damin wa in tun'im tun'im ala shakirin wa in kunta turidu almal fasal tu'ta shay'an minhu. Sikiliza yeye majibu yake alivyoulizwa, kishapewa maziwa, kisha kula chakula kutoka kwa nyumba za wake zake Mtume, alafu anambia una habari gani? Anasema ukiniua umeua mtu ambaye mikono yake already imeshatapakaa damu kwa sababu aliua watu katika watu wako. Alafu ukinisamehe utakuwa umemsamehe mtu mstaarabu anayejua kushukuru. Na kama unataka hela ndo niachie, sema unataka ngapi. Huyu ni mfalme by the way, sema unataka nini.
Hizo ndo habari nilizokuwa nazo mimi. Mtume akamwacha, hakuongeza lingine, akamwacha siku ya kwanza. Kesho yake baada ya 24 hours Mtume akarudi tena kwake, akamuuliza, ma indaka ya Thumama, leo una nini tena Thumama? Labda leo kutakuwa na lugha nyingine. Akamwambia, ma indi, sina chochote, illa ma qad qultuhu laka anifan, lile lile nilokuambia jana ndo nilokuwa nalo. In taqtul taqtul dha damin, in tun'im tun'im ala shakirin, wa in kunta turidu almala fasal tu'ta minhu shay'a. Hicho ndo nilichokuwa nacho. Mtume hakuongeza kitu, akaondoka. Siku ya tatu, una nini Thumama? Akamwambia yale yale, siku mbili zile. Siku ya pili ya tatu, Mtume akawaita masahaba waliomfunga, akawaambia, atliqu Thumama, atliqu Thumama, muachieni Thumama aende zake. Anaachiwa. Hii siyo drama, huyu ndio uhalisia wa suluk na akhlaq za Bwana Mtume Muhammad. Akamfungua sahaba, kakumta kumta pale, akaondoka, akapanda farasi wake, akaenda zake nyuma ya mitende huko, akaanza kukosha mwili wake, akaoga, akajisafisha. Watu wakajua anaenda zake labda, alafu akarudi, kapiga U-turn, akarudi, kaja mbele ya Mtume. Watu wanaangalia, karudia nini huyu? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka ya Muhammad rasulullah. Akapia shahada, akatoa shahada mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sikilizeni maneno aliyoyasema baada ya shahada. Asema, ya Muhammad, ma kana ala wajhi al-ardi wajhun abghadha ilayya min wajhik, katika hii dunia hakukuwa na uso na uchukia kama uso wako. Fa asbaha wajhuka alyawma ahabba alwujuhi ilayya, lakini leo uso wako ni katika nyuso ninazozipenda sana. Wama kana ala wajhi al-ardi baladun abghadhu albiladi ilayya, sio uso wako tu, hata huu mji wako wa Madina nilikuwa nauchukia kweli kweli. Fa asbaha alyawma baladuka hiya ahabba albiladi ilayya, leo ninaupenda sana mji wa Madina. Muhammad, hakukuwa na kitu ninachokichukia kama yanayokuhusu wewe, lakini sasa hivi wewe ndio umekuwa kipenzi changu mkubwa. Si ndio yale yale maneno yale? Si ndio yale yale adui aliokuwa anataka kukua, anasema asbaha wajhuka ahabba alwujuh, idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyun hamim. Kisha amemalizia kwa aya kwa mambo mawili Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba kuna kazi hapo, usifikiri tu haya utayapata hivi hivi, la, wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Tabia hizo hutozipata isipokuwa kwa wale wenye subra, huwezi ukazipata isipokuwa kwa wale wenye hadhi kubwa. Yaani mtu amekufanyia ubaya alafu yeye akakulipa uzuri, hulipati hilo isipokuwa kwa wenye subra. Na kila mtu ukiakti hivyo, yule bwana shamba gani sijui kapigwa kibao, alafu wewe kampa na 10,000 juu, kafanyiwa jambo fulani, katukanwa, ye kimya. Niwaambie kitu, zile si tumezimaliza zote. Courage, confidence, commitment na nini, character na nini, communication. Hiyo si ya mwisho. Ahsant, barakallah. Kumbe mko pamoja na hata kama anasema, siku moja kulikuwa na bwana mmoja alihudhuria darsa ya Fadilati Sheikh Ibn Baz, kama ni Ibn Baz au Ibn Uthaymin, sijui katika wawili hao. Sasa akauliza swali, kuuliza wanafunzi wake, mmoja kama ehe, tulikuwa tunazungumza nini? Yule akasema sijui.
Akamwambia basi kuna faida gani ya wewe kuwepo hapa? Akamwambia nimesikia kwamba kuna hadithi ya Mtume kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hum qaumun la yashqa jalisuhum, hao ambao wamekuja hapo kwenye darsa wote nimewasamehe. Walipokuwa wasema yule mtu mmoja kajijia tu yule kapita njia, Allah sema na yeye pia nimemsamehe, kwa sababu hao watu anayekaa nao pamoja hawi mwovu, naye atakuwa mwema. Mimi nipo hapo kwa ajili hiyo tu. Basi shekhe akafurahi sana, ama hata kama sikuhifadhi yale ulikuwa ukiniambia, lakini hichi kikao tu nakipenda, ni kizuri. Lazima kuwe kuna communication, yani tawasul. Tawasul, kiongozi awe na communicate na watu. Hizi si tano kama kiongozi wako hana, bora kauze ice cream, kwa sababu utapendwa na kila mmoja, kwa sababu unauza vitu vizuri vizuri. Lakini pia kuna mawaqif, yani kuna baadhi ya kesi kiongozi hatakiwi kuwa na huruma, unatakiwa una act katika baadhi ya sehemu, sio vile ilivyozoeleka. Nimewambia aya mbili. Aya ya kwanza ni ile idfa billati hiya ahsan. Hii darsa ni refu sana, naogopa wengine hapa wanaenda kufutari mbali, na siku hizi hapa futari yetu imekuwa mtihani kidogo, watu wamekuwa wengi, lakini inshallah leo itatosha kwa uwezo wa Allah. Naomba niimalize hii aya ya pili, huenda hii darsa ikawa ndio hivyo tena. Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Ali Imran. Hii aya ya kwanza iko katika suratu Hamim Sajda au Fussilat. Hii sura ina majina mawili, unaweza ukaitafuta Hamim Sajda au Hamim Sajda au suratu Fussilat, aya ya 34, idfa billati hiya ahsan. Aya ya pili katika suratu Ali Imran 159, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Kwa rehma na huruma za Allah zilizokuwa ameziweka katika moyo wako wewe Muhammad, umekuwa laini kwao. Kiongozi lazima awe laini kwa anaowaongoza. Kama hauna ulaini we kama kiongozi ufai. Lakini nimesema ziko baadhi ya kesi istithnaiya. Hizi ni kesi za watu individual, ule ulaini unatakiwa uwe mbali, kwa sababu mara nyingine huruma kwa mtu ni ile nguvu inayotumika pale. Wewe una donda limeoza, alafu unataka uende kule daktari awe anakupapasa hivi. Hakuna huruma, asugue yale madonda yako yote, atoe ile bakteria ni upate kupoa. Hiyo ndio laini pahala panapokuwa panafaa. Ndio maana kiongozi anakuwa anaangalia. Mmoja katika viongozi waliopita, Urwa, sahaba wa Mtume, Muawiya ibn Abi Sufyan. Ukiuliza umefaulu wewe vipi katika siasa yako, asema baini wa bainahum sha'ra, mimi na raia kama tumekamata unywele tuna kila mmoja anavuta kwake. Baini wa bainahum sha'ra, anasema nikiwaona wamekaza mimi naregeza, nikiwaona wameregeza mimi nakaza. Hiyo ni siasa hiyo, na kila kiongozi anayenisikia asikie vizuri. Sometime kama wanakujaribu hivi raia wako, huwe unajiandaa, unajua, unawasoma, yani unajua kusoma alama za nyakati. Kama Umar kusema lastu bilkhib wala alkhib yakhdauni, mimi sio limbukeni na wala limbukeni hawezi kunibabaisha. Umar alikuwa anawaambia, alikuwa na rungu anatembea nalo, ukifanya mchezo unagongwa. Sasa kuna wakati ule ndio laini wenyewe. Ndio maana Hafidh Ibrahim alisema maneno, alisema ya rafi'a rayata shura wa harisaha jazaka rabbuka khairan an muhibbiha ra'yu aljama'ati la tashqa albiladu raghma alkhilafi wa ra'yu fardin yushqiha In jaa fi shiddatin qaumun shariktahum fi ljui au tanjali anhum ghawashiha juu lkhalifati wadunya biqabdatihi fi lzuhdi manzilatun subhana muliha faman yubari aba hafsin wasiratahu au man yuhawilu lilfaruqi tashbiha yauma ishtahat zawjuhu lhalwa faqala laha min aina li thamanu lhalwa faashriha ma zada an qutina falmuslimuna bihi aula faqumi libaiti lmali ruddiha. Si tafsiri, muda umeisha.